Kwamba miradi hii mitatu imesanifiwa na kampuni ya Aquis Interior Designers ambayo ni kampuni ya kizalendo, lakini ujenzi umefanyika na CRJE ambayo ni kampuni ya Kichina. Mheshimiwa Rais, miradi mitatu unayoizindua ni kati ya miradi mingi ambayo imeshafanikiwa katika kipindi hiki cha uongozi wako, kwa sababu ipo miradi mingine mingi ya mahakama ya mwanzo, mahakama ya wilaya, ukarabati na vile vile ujenzi wa IJCs, na miradi yote kwa ujumla ni ile mingine yote pamoja na hii ni bilioni 416.46. Leo unayokwenda kuzindua ni sehemu tu ya hiyo miradi na yenyewe ina gharama ya jumla ya bilioni 185.4. Mheshimiwa Rais, miradi mitatu ni kama ifuatavyo. Unayoiona pale ni nyumba za waheshimiwa majaji. Nyumba hizi ziko blocks mbili, block A na block B, na kila block ina nyumba 24. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tuna nyumba sasa za waheshimiwa majaji 48 na tayari waheshimiwa majaji wameshaanza kuvitumia. Kila block ukijumlisha sakafu yake ni square mita 10,500. Kwa hiyo zote mbili ni takriban square mita 21,000. Gharama ya ujenzi ni bilioni 42 na ni nyumba za kisasa kama unavyoona pale, na maelezo mengine ya kina nitayatoa baadaye Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mradi wa pili ni jengo la Tume ya Utumishi wa Mahakama. Tume hii ndiyo inayosimamia shughuli za mahakama. Jengo hili lina sakafu 6, ground floor plus 5, nayo tayari imeshaanza kutumika na eneo lake la mraba ukijumlisha zile mita ni mita 5,500. Gharama yake ya ujenzi ni bilioni 14.3. Na napenda tu nifahamishe pia kwamba miradi yote hii ni fedha za ndani, Mheshimiwa Rais. Jengo la tatu utakalokwenda kuzindua ndio mwali mwenyewe mkubwa, ni jengo la makao makuu ya mahakama. Jengo hili nalo lina mbawa tatu kama unavyoliona kwa ajili ya shughuli za kimahakama, lakini hapa katikati pia imeunganishwa kiasi kwamba kwa katikati kule juu kuna dome na itaruhusu masuala ya administration block kuwa hapa katikati. Jengo hili lina sakafu 9, Mheshimiwa Rais, ina underground, ina ground floor, elevated floor na floor zingine 6. Eneo lake la ujumla summation, tunaita floor summation area, ni square mita 63,244 na gharama ya ujenzi ni bilioni 129.7. Ukijumlisha miradi yote Mheshimiwa Rais unapata bilioni 185.4. Mheshimiwa Rais, jengo hili lina jambo lingine la kipekee kwamba kati ya jengo hili la Tume ya Utumishi wa Mahakama na hili la makao makuu ya mahakama, pale katikati kuna kitu kinaitwa helipad. Tumezoea iPad kwa sababu ya information. Hii ni helipad. Helipad ni sehemu ambayo helikopta inaweza ikaja ikatua pale na ikaondoka. Inasaidia kwa masuala mawili. Moja ni pale ambapo pengine baadaye majaji tunaweza kuwa na flying court, basi wakawa wanaruka kutoka hapa hapa kwenda kwenye shughuli, lakini pale ambapo pia kuna dharura helikopta inaweza ikatua hapa. Mheshimiwa Rais, niseme kwamba maelezo ya kina yatatoka baadaye. Nikuombe sasa kwa heshima na taadhima, ikikupendeza tuendelee na uzinduzi wa shughuli. Na hapa ndiyo sehemu hasa ambayo tutakuomba usimame upande ambao utaelekezwa. Sawa. Mheshimiwa Jaji Mkuu, tunaomba upande ule. Mheshimiwa Waziri kama anaweza akaja hapo wa Katiba na Sheria, asante sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Jaji Kiongozi, tunashukuru sana. Hapa sawa. Basi Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, sasa tuko tayari kwa ajili ya zoezi hilo. Nitahesabu 3 2 1, 3 2 Mmoja, makofi na vigelegele vingi sana.
Ya jengo la makao makuu ya mahakama Tanzania limezinduliwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 5 mwezi wa 4 2025. Makofi mengi na vigelegele.
Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa pongezi hizo. Asante sana. Baada ya hapo, Mheshimiwa Rais, tunakuomba sasa utufanyie zoezi la kukata utepe.
Basi waheshimiwa viongozi na majaji mliopo, naomba msimame hapo kwa ajili ya picha. Nafikiri wako kule chini wenyewe. Naomba tu hapo hapo picha nzuri kabisa ya ukumbusho. Mungu apigeni makofi mengi kabisa kabisa. Maana picha ameiomba Mheshimiwa Rais. Sasa wabaki jaji mkuu na Mheshimiwa Rais wawili tu, wengine wote naomba tuje hapo tafadhali. Halafu tutakuomba Mheshimiwa Rais uje kwa ajili ya kata utepe. Picha ukumbusho nzuri kabisa kabisa. Shukrani. Naomba sasa Mheshimiwa Rais uje kwenye zoezi la kata utepe kabla hujaenda kutembelea hapo ndani. Na nitaomba hapa kuhesabu tena, na mkabidhi mkasi kwa heshima kubwa kulia Jaji Mkuu. Naomba Jaji Mkuu wa Zanzibar kama watakavyowapanga basi kaeni hivyo. Naomba kumbalance picha huko, haijakamilika vizuri. Naam. Ehe, hapo sawa sawa. Naomba wote mkamate hapo, nitahesabu 1, 2, 3. Makofi mengi na vigelegele. Sasa Mheshimiwa Rais, tunaomba utembelee jengo